Haya ni katika madhambi makubwa, japo yamezoeleka kwa baadhi ya watu na pengine likaonekana ni jambo duni katika nafsi ya mtu, lakini ni moja katika dhambi kubwa ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam kazitaja. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna a'dhama adh-dhunubi 'inda Allah rajulun tazawwaja imra'atan falamma qada hajatahu minha talaqaha wa dhahaba bimahriha. Miongoni mwa madhambi makubwa mbele ya Allah ni mtu aliyemuoa mwanamke, zama alipokidhi haja yake, kisha muona, kisha mfunua, kisha fanya naye jimai, basi kisha mjua, anamuacha mwanamke yule, kisha anaondoka na mahari yake, kisha anaondoka na mahari yake. Alimuoa akamwambia mahari nitakupa, au alitoa nusu, kisha akamuoa akafanya naye jimai, akafanya naye nyumba, kisha mtumia, kisha huwa hammalizii mahari yake, anaondoka. Haya ni moja katika madhambi makubwa mno na katika madhambi ambayo ni mabaya. Wa rajulun ista'mala rajulan fathaba bi ujrati, na mtu ambaye alomwajiri mtu akampa kazi, amjengee nyumba yake, amtengezee kazi yake, amfanyie jambo lake ambalo kwalo anapata sehemu ya riski yake huyo mtu, akamwajiri yule mtu akaifanya kazi yote, kama ni nyumba akaijenga, kama sehemu akafyeka, kama ni kazi akaitengeza, kama ni website akaifanya. Fadhaba bi ujrati, akaondoka na ujira wake. Wa akhar yaqtulu dabbatan abathan, na mwingine akawa anaua mnyama yani bila sababu tu, kamwona mdudu kampiga jiwe, kamwona mwingine kwenye ukuta sisimizi kamuua, hamuudhi, hamkeri, hamfanyi chochote, kinyume na wale ambao waruhusiwa kuuliwa. Lakini wale ambao hawana madhara kwa wanadamu, ikawa kamuona mnyama anampiga na muua, kama baadhi ya watu wanavyokuta paka au wanyama wengine kuwapiga mawe mpaka wakafa. Huyu ni katika watu ambao waliingia katika madhambi makubwa, nasallallahu salama.